Ndugu waandishi wa habari, nimewaleta eneo hili, mnaona tumetembea sana karibu kilomita 7-8 kutoka Kilosa juu ya milima hii. Kama nilivyoelezea hapo mwanzo ni kwamba eneo hili ni eneo korofi sana, hasa kwa reli yetu ya zamani ambako maji mto Mkondoa kila saa unachukua reli yetu. Kwa hiyo tumeamua reli ipite maeneo haya ya milimani. Kwa hiyo kutoka Kilosa mpaka hapa pale mwanzo nitawaonyesha tukirudi, kuna taneli la kwanza ni tundu ambalo linapita chini ya mlima pale wilayani tu pale kuna tundu la kwanza, lakini hili ni tundu letu la pili ambalo ni refu kuliko matundu yote manne. Tuna matundu manne eneo hili. Hili ndio refu, litakuwa linakaribia kilomita 1 na litakuwa na muunganiko na daraja ambalo ni refu pia. Katika mradi huu utakuwa na daraja la kilomita 1 linalovuka mto Mkondoa. Kwa hiyo ukiondoka kwenye tundu hili utakuwa ukitoka unaenda unaunga kwenye daraja lile, unapita juu ya mto, unapita juu ya reli yetu ya zamani, unaunga kwenye mlima mwingine kuendelea mbele upande wa Gurwe. Eneo hili ni karibu sana na Kilosa. Na hapa tulipokaa utaona wamekata nyuma yenu na upande nyuma yangu utaona kuna mlima. Reli itatokea pale, tutakuwa tumepasua ule mlima, na hapo kwenye miti kwenye bonde hili tutaweka daraja. Treni itatoka kwenye pasua ile ya mlima itaingia kwenye daraja, halafu itakuta eneo hili tumekata, tumetengeneza mdomo, tunaita tunnel portal kitaalamu. Tutakuwa tumekata vizuri, tunatengeneza ule mdomo, ndio hapo tunaanza kutoboa huu mlima kina karibu mita 90 chini. Treni itapita chini kwa chini karibu mita 800 kwenda 900 mpaka itakapotokezea kwenye mto Mkondoa na kuvuka mto Mkondoa kuingia upande tena wa kushoto mwa reli yetu ya zamani. Hapa mnauliza kwamba wanatoboaje, lakini cha kwanza kabisa wanatengeneza mdomo ule tunaita tunnel portal. Kwa hiyo hapa unavyoona hivi wameanza kukata, watakata hivi mpaka chini. Mnaona tulikotoka kule chini tunapanda hii kilima, watakata mpaka pale chini ambako ndio reli itakuwa. Wakishafika pale sasa wanaanza kuingiza, wanajenga ule mdomo vizuri, alafu wanaanza kuingiza mashine sasa. Zinatoboa, zinatoboa kidogo kidogo, zinatoboa udongo, tunatoa nje, tunatoboa, tunatoa nje, tunatoboa, tunatoa nje mpaka tutokezee kule upande wa pili. Kilomita 1, karibu kilomita 1 kama nilivyowaambia, tutapita chini kwa chini tuende kutokezea mtoni. Baadaye watakapotengeneza hiyo barabara, mtakaporudi baadaye mtakuta tunaweza kufuata mpaka pale mtoni, mtaona tena hiyo picha jinsi itakavyokuwa, kwamba unaweza ukaingia alafu ukatokea kule, na pale itakapotokea kutakuwa na daraja kubwa. Kwa hiyo huu ni mlango tunaita tunnel portal, ndio hiki ambacho tunakiandaa. Tutaendelea kukata kwenda chini, na baadaye mkirudi mtakuja kuona kwamba tutakuwa tumeanza kutoboa. Saa hizi hapa tunaandaa tu, lakini bado wanafanya utafiti wa miamba, bado wanachoronga kutafiti hiyo miamba ya hapa imekaaje, kwa sababu ujenzi wa tunnel au tundu lile ni ujenzi ambao unahitaji umakini sana kwa maana ya usalama, safety, kwa sababu unaweza ukatoboa ukakutana na maji ambayo yakaleta madhara, unaweza ukatoboa ukakutana na mawe ambayo yako ruzi yakadondoka yakamaliza watu. Kwa hiyo utoboaji wake ni kitu ambacho kinahitaji maandalizi mazuri na uendaji wa kitaalamu sana ili kutokuleta madhara na kazi iweze kukamilika vizuri. Asante sana.